بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. صدق الله العظيم.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Tusimame kidogo. Unajua kwa nini nimetaka msimame? Irfa ra'sak fa anta muslim, inua kichwa chako usimame imara, liannaka muslim wa liannaki muslima. Sawa sawa. Mnakumbuka mtoto aliambiwa nini? Ya ayyuhal mudaththir. Hebu niambieni inasemaje? Ni qum fa andhir au ijlis fa andhir? Barakallahu fikum. Kaeni sasa. Sasa tuko pamoja kidogo. Unafahamu mayungu? Sasa mwanafunzi mmoja akasema, angalia mti huu wa kuzaa mayungu ni mdogo sana, unatembea kwenye ardhi, lakini angalia tunda lake lilivyo kubwa, yani kama amekosoa. Kisha angalia huu mtende ulivyokuwa ni mnene, mkubwa, mrefu, lakini matunda yake ni madogo madogo. Mwalimu akabaki kimya tu, akalala. Tupumzike sasa. Wakapumzika chini ya mti. Mara tende moja ikateremka kutoka wapi? Juu kwenye mtende, ukamwangukia kwenye uso. Mwanafunzi akaruka, tende limempiga wapi? Usoni. Unajua kitu kikikupiga kwenye uso utaruka hata kama ni jani la mti. Yule mwanafunzi aliporuka, mwalimu akashtuka, nini? Sema tende moja imeniangukia, imeniumiza hapa karibu na jicho.
Ambia shukuru Mungu hujaangukiwa na yungu. Tuko pamoja? Yaani wewe ulikuwa unasema kwamba kwa nini huu mtende ulivyokuwa mkubwa matunda yake yasiwe kama mayungu, na huu mti wa yungu pia kwa nini matunda yake isiwe kama tende? Sasa Mungu anakuonyesha, angalia, wewe umeangukiwa na tende moja kule juu kwenye uso, umeshtuka usingizini kwa sababu kitu kidogo kimekugusa kwenye uso. Lau ingekuwa hivyo ulivyotamani wewe, mayungu ndio ingekuwa iko kwenye mtende na ukaangukiwa na yungu moja tu, wewe ungefanyika nini hapo ulipo? Ungezikwa, kwa sababu yungu huwezi kulivumilia ikikuangukia kwenye uso. Tuko pamoja? Unajifunza nini? Mimi niko darasani. Unajifunza nini? Unajifunza kwamba waza mawazo mazuri, yani wewe waza positive, usikae kukosoa vitu. Yaani unakosoa mpaka kwenye mti, mbona huu mti matunda yake ni makubwa lakini mzizi wake ni mdogo. Sasa Mungu amekuonyesha mimi ndo nimeumba. Angalia tende moja dogo limekuangukia tu limekuumiza uso. Lau ungekuwa ulivyotamani wewe, mtende ungeza mayungu, wewe ukaangukiwa na yungu moja, ungefanyaje hapo? Ungekuwa umezikwa. Kwa hiyo wewe waza positive, usiwaze negative katika mambo yasiyofaa kuwaziwa negative. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Mumeelewa kwamba namna unavyowaza vitu kwa upande wa negative ndio utabaki negative wewe, na kila unavyowaza positive ndio utakuwa positive katika kutengeneza juice kutokana na ndimu. Kuna mwingine akiona ndimu ataona ni kitu cha kuwekwa tu kwenye chakula kwa sababu ya kuappetize, si ndio? Kupata appetite, si ndio? Lakini mwingine anatengeneza juice tamu sana kama mengine, ukaanza kushangaa kumbe ndimu nayo ina juice. Sasa angalia kwamba mtu alikuwa mwalimu akampongeza huyu mwanafunzi akamwambia, sikiliza, wewe siku zote unawaza njia ya negative, ndio maana unaona maisha yako yote ni negative, ndio unaona kwamba mimi sifaulu kwa sababu wewe ni negative, ndio maana wewe hufaulu kwa sababu wewe mawazo yako hayawazi kufaulu, yanawaza kukosoa na kufeli.
السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوارها.